Naam, mfuatiliaji wetu mpenzi, wewe ambaye unaendelea kuwa nasi kwa majira na wakati kama na hii. Hii ni The JoFa Media TV ambayo inayokupa muda na fursa kwenda kupata habari kemkem kutoka sehemu zote za dunia. Banza Alain Taxis ni mtangazaji wako wa siku. Kabla sijakujia na habari, naenda kualika ende ku like, kushare na kusubscribe kwenye mara kwa kwanza kuwa nasi, huku utambua kwamba tunapatikana YouTube, Facebook pamoja na Instagram, huku na kuletea habari pekee ambayo ni habari ya usalama. Mapambano makali yameripotiwa asubuhi ya Januari 13 ndani ya kijiji cha Ngungu karibu na Masisi, Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duru za mahali zaeleza ya kwamba ni tangu siku chache ndipo jeshi la taifa FARDC limechukua kijiji hicho toka mikononi mwa waasi wa M23 na kujaribu kuwahamisha makazi mbalimbali ambayo walikuwa wakiendelea kuyamiliki. Duru yetu imeongeza na kusema ya kwamba ni tangu saa 2 ya asubuhi ndipo waasi wa M23 wameanzisha mirindimo ya silaha kwenye barabara ya kuelekea Mufunzi karibu na Ngungu. Vyanzo kutoka jeshini vimeeleza ya kwamba jeshi la taifa FARDC na wazalendo wameanzisha mashambulio dhidi ya M23 ambayo inadaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda yake Rais Paulo Kagame, huku wakiongeza na kusema ya kwamba waasi hao walikuwa na lengo la kuvamia upya kijiji cha Ngungu. Naam, na ni vyema kufahamu hapa ya kwamba majira ya jioni ya tarehe 12 waasi hao wameripua makombora matano ndani ya moja ya kambi ya wakimbizi inayopatikana ndani ya grupmenti ya Kibati. Kwa bahati nzuri haijafanyikiwa kuhatarisha maisha yoyote na chochote. Naam, msikilizaji wetu wewe ambaye ulikuwa nasi kwa muda na wakati kama na huu, na ni habari pekee ya usalama na kuletea leo. Kama ulikuwa nasi The JoFa Media hii Banza Alain Taxis, shukrani sana na uwe na siku njema. Chao.